Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala hapa na Kajala bwana ameweza kuandika caption ambayo bila kupepesa macho moja kwa moja nijibu kwa baba mzazi, kwa baba mzazi wa Paula, mzazi mwenzie na Kajala, P Funk Majani.
Okay. Mzazi mwenzie. Okay. Sawa kabisa.
E bwana, juzi juzi hapa tunakumbuka kabisa kwamba tuliweza kuletea story ambayo ilikuwa inamhusu baba mzazi wa Paula.
Yep.
Aliweza kufanya interview pale Clouds na kusema kwamba na kufunguka mambo mengi by the way kuhusiana na Paula, lakini kikubwa ambacho aliweza kukizungumza ambacho pia naona Kajala pia akaweza kumjibu ni kwamba yule mtoto alishamtamkia kwa mdomo wake mwenyewe kwamba wewe sio babangu,
Yeah. Okay. Okay, baba mzazi huyo kwamba anasema mtoto alishanimkia, kwa mimi kwenye masuala yao sihusiki.
msinihusishe huko.
Yaani kwa mimi sipo kabisa, si unanielewa? Yaani kwa mimi sihusiki kwa sababu yeye mwenyewe mtoto ashadiriki kunitamkia kwamba mimi sio babake. Umeona?
Ni hatari sana.
Hatari sana. Kwa hiyo
Lakini vile vile tukasema huyu baba mzazi akaendelea kwa kusema kwamba mtoto yule anatafuta laana kwa mambo ambayo anafanya na kosa la kumtamkia kwamba wewe sio babangu ni laana, anatafuta laana, anatafuta laana.
Okay. Laana hiyo, anatafuta laana.
Lakini vile vile akasema pia watu ushirikiano kwa wazazi wake Kajala kuweza kuongea kwamba bwana
Malezi ya mtoto
nani bwana Kajala bwana anavyopeleka mjukuu wenu sio vizuri bwana, anavyomlea mjukuu wenu sio vizuri. Lakini wazazi wake Kajala kwa wanakataa kumsikiliza mkulima.
Okay. Sawa.
Kila atakapopiga simu wanamwambia mara tuko hospitali, mara tuko sokoni, tuko stendi wapi.
Tuko stendi wapi? Kwa mambo yakawa ni chenga zikawa ni nyingi sana.
Chenga zikawa ni nyingi sana. Kwa hiyo anasema kwamba na hii hapo hivi ni kwa sababu Kajala huenda anapeleka pale chochote kitu kwa familia zetu za Kiafrika Afrika tuna muheshimu sana mtu ambaye analeta chochote nyumbani.
Okay. Kwa anakupa chochote kabisa.
Kwa hiyo manake Kajala kama anapeleka chochote kitu kwenye ile familia, manake ni kwamba anatakiwa asikilizwe sana, au sio?
Lazima asikilizwe. Na
Sasa akasema kwamba familia haimpi ushirikiano yeye, manake hana chochote cha kufanya.
okay.
Ni kwamba kama Kajala ameamua hukumu yake mahakimu au anawatoa mitandaoni, yani kwamba akishafanya kile kunali chochote kitu anakileta mitandaoni ili kuweza kupata hukumu na nini na vitu kama vile, aendelee na mitandao ya kijamii.
Afanye kitu kibaya.
Lakini anasema kwamba chochote kile ambacho kinatokea kibaya kwenye familia inabidi mkae kifamilia, mjikusanye upande wa mwanamke, mjikusanye upande wa mwanaume, mkae kama familia, mjidiskasi hapa inakuaje, hapa inakuaje, hapa inakuaje.
Muongee kabisa.
Sasa baba mzazi yeye anasema kikubwa ni kwamba asihusishwe kwenye tabia za yule mtoto kwa sababu mtoto mwenyewe alishamkataa.
Shamkataa.
Kajala amekuja na kumposti Paula akiwa bado ni mtoto mdogo sana, alafu akasema kwamba for me, kwa sababu baba anamaanisha kwamba mtoto manake ana tabia mbaya, mpaka kuja kusema kwamba wewe sio babangu, manake mtoto ana tabia mbaya, anatafuta laana.
Yeah. Okay.
Kajala yeye anasema kwamba for me, kwangu mimi, you are still my cute baby Paula, kwamba kwangu mimi wewe bado ni mwanangu tena mzuri mpendwa,
Yep. Paula. Kwa hata kama baba alisema hivi na akasema kwa baba
wewe bado ni mwanangu kwangu mimi.
kwamba najuta sana kuzaa na mwanamke ambaye hajui maana ya mama.
Lakini Kajala anasema wewe kwangu mimi, hata kama una tabia mbaya, wewe sijui wana Instagram wanasema wewe sijui ni nini,
Sio wanakuongea na tabia gani? Babako anataka manake ameshanawa mikono.
lakini wanasema kwangu mimi wewe bado ni mwanangu.
Wa kipekee na mzuri, mrembo, mwenye tabia
Unajua mama, wanasemaga mama ndo anakufa na mtoto.
ya mpaka mwisho. Lakini kuna mama wengine ambao pia waga wanakaa na watoto wao. Hivi hujawahi kuona mtoto mama na hamtaki mtoto kabisa.
Mama
Kwa maneno kwa babako sikutaki, usinifate mimi.
hey.
Hivi hujawahi kuona hizo? Nyingi sana hizo.
Mama na roho mbaya.
Mama anamkataa mtoto wake na kamzaa kabisa. Watu paka wanafikia wanasema, lakini wewe si ndio wewe mwanamke atakao ufe na mtoto wako, lakini wewe unamkataa mtoto, kwani ana babake? Na asitaki aende kwa babake. Mtoto na mama anakaza kabisa nini?
Au unakuta ni shida. Shida.
Ya shida au mama anaamua ile maharakati yake, anataka aanze kufanya labda maharakati ya mbali ya kumaruti yani, sio unajua zile. Sasa nikiwa na mtoto mimi kama nitakuwa ananibana. Si nini mama, mimi nataka niende kule kajiachie, mimi sina mtoto. Umeona?
Kajala anasema mimi nakufa na mwanangu. Yaani nyie mtukaneni, ana tabia mbaya, sijui Rayvanny mara Harmonize sijui nini wamefanya fanyaje wa nini.
Yeah.
Yeye anasema Paula bado ni mtoto wa.
Yeah. Na ndio hivyo sasa unafikiri na mama akisema hivyo, kama baba akishasema hivyo, mimi Nimeshanyosha mikono kwa Paula.
Anasema nimemnyoshia mikono Paula.
Paula. Sasa kama ameshanyosha mikono maanake amesalenda kwamba hapo huyu mtoto ni kiboko na ishanitamkia kwamba mimi sio baba, alafu leo hii
Eti mtoto ni kiboko. Kwamba huyu mtoto ni balaa jingine.
balaa. Sasa afu tena mama naye pia ajionyeshe kujitoa. Kwa mama anasema mimi nitakufa na mwanangu, kwamba wewe ndio kipenzi changu, Paula wewe ndio mshauri wangu, wewe ndio msiri wangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Kwa maana my cute baby.
Anasema for me you are still my cute baby.
Kwa maana yake sio
Nimependa sana msimamo wa Kajala.
Kwa maana yake hata Paula kushangaa tena akajibu tena akasema kwamba ukinipenda mama inatosha kabisa, haina haja. Bora
Lakini mwenyewe alishagasema hivyo pia.
Yashakasema, sinaweza karudia tena caption ya hivyo mama ukinipenda Kwamba ile niliandikaga baba alikuwa hajaongea haya.
Kukueleza zaidi.
Sasa acha niandike sasa live sasa. Kwamba ukinipenda tu mama wewe inatosha.
Lakini wasiendelee hivyo bwana. Wawe sawa. Mzazi mwenzako akikaa na kinyongo nini ni matatizo kwa mtoto unajua.
Labda kama mzee Labda mzee bado ana hasira, inabidi kumuingilia kwa njia fulani ambazo kidogo watatumia watu tofauti tofauti. Unajua kuna watu ambao inabidi kila mtu hivyo labda ana hasira sana. Inabidi utafute mtu ambaye anamsikilizaga. Yaani kwa mfano labda P-Funk, labda kuna mtu ambaye anamkimbilia kwenye ushauri hata mzee fulani. Unamfuatilia mzee, bana mzee naomba tukutanishe na tuongee, tusuluhishe turudi kama zamani. Amtambue mtoto wake, aache hizo chuki, mtoto asije akakosa baraka za mzee wake, unaona, angali yupo hai.
Wazee wakamfuata mzee.
Wakamfuata mzee ambao ni mzee Paul Peter, akamwambia ise P-Funk mwenyewe kwamba mzee, nanili bana, msamee mtoto wako. Huyu mtoto wako ni utoto tu kuna msumbua, hajui chochote, bado miaka bado mdogo, kuna bahe inamsumbua kwa hajakaa vizuri, ndio maana mambo kama yanatokea.
Amerudi.
Kwa naomba umsamee, maisha mengine yaendelee.
Kweli.
Inawezekana hiyo, unaona. Lakini sasa kama wataendelea kunjiana baba na mtoto, kwa ile kwa baba itakuwa na madhara, lakini kwa mtoto inakuwa na madhara zaidi. So unajua zile kwa baba inakuwa inaonyesha kwamba baba yuko fresh, lakini mtoto ndio inakuwa ni changamoto zaidi.
Kweli.
Yep.
So Kajala moja kwa moja baada ya kuandika hivyo, sisi ndio maana tukasema kwamba tukaconclude kwamba hapa bwana atakuwa anamjibu mzazi mwenzake kwamba bwana, mimi huyu bado ni mtoto wangu.
Yep.
Unajua wanasema kwamba mama ndo, yani mtoto aga ni wa mama.
Okay.
Kwa baba huku aga kidogo kuna wasiwasi. Kwa baba.
Kwa
Yani mtoto yani walali.
100% au afanye 90 na kitu, kwa sababu Kwa sababu nasikia gasi unabadilishwaga hospitalini unaweza kujichanganya.
Yani ni 100. Lakini sisi tunasema asilimia tuseme 99.
Au Ni mama of course.
Mtoto ni wa mama. Ndio maana wanasema kwamba mama ni DNA tosha. Mama akikwambia huyo ndo babako.
Tosha kabisa.
Basi.
Haina pingamizi.
Kama unabisha ni bisha.
Wewe bisha, lakini mama kashasema.
DNA hivyo tena ameshasema.
Kabisa. Kwa mamake ndo DNA tosha.
Hivi nani alisemaga kwamba hivi DNA ikasema mimi ni nani nibishe? Nani alikuwa anasema hivyo?
Au mama Dangote.
Sio mzee Abduli mwenyewe kwamba DNA mwenyewe kasema yeye mzee Abduli.
Okay.
Kwamba DNA kasema mimi nitaendaje kupima DNA?
Kama ni mama,
Kwamba mama Dangote kasema Diamond sio babangu. Kwa
Sasa ina haja gani kwenda kupima?
Nali Diamond sio mtoto wangu. Kwa baba Diamond akawa anasema DNA kasema mimi sio baba wa yule mtoto. Nitaendaje tena kupima DNA?
Wakati mama ndo anajua kila kitu.
Mama ndo DNA.
Kabisa, tosha kabisa, funga.
Weka comment yako hapo chini, zitapita naona tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.